William Ruto amekutana na wanariadha walioshiriki mbio za Tokyo, Japan katika Ikulu ya Nairobi. Rais Ruto akiwazawadi wanariadha hao walioshinda medali ya dhahabu wakipokea shilingi milioni 3, medali ya fedha shilingi milioni 2, huku walioshinda shaba wakipata milioni 1. Wanariadha hao pia wamepata nyumba za bei nafuu ambazo serikali italipia nusu ya bei yake. Aidha, amesema kuwa Kenya inapaswa kuwa katika kiwango cha mataifa yaliyoendelea na kama viongozi na Wakenya, hilo ni jukumu lao kwa ushirikiano kuhakikisha yanatimia.
Tonight.
A huge winning margin for Faith Kipyegon.
Wanariadha wa Kenya walionekana kung'aa sana katika mbio za Tokyo, Japan na kunyakua medali 11 zilizowafanya kuibuka nambari 2 kote duniani. Leo hii Rais William Ruto akifanya kikao katika Ikulu jijini Nairobi. Ni hafla ambayo iliwapa nafasi ya kupokea zawadi kochokocho, walioshinda dhahabu wakipokea milioni 3, fedha milioni 2 na shaba milioni 1 na pia nyumba za bei nafuu.
A total of Kenya shillings 27 million has already been disbursed to the medalists. 3 million for each gold medalist, 2 million for each silver, and 1 million for each bronze medalist, in line with my directive when you left here. You also asked me to consider the matter of affordable housing for medalists as extended to Harambee Stars after the Chan. I want to confirm again that just like we did for the Chan Harambee Stars sportsmen and women, the 7 medalists will also benefit the way the others did.
Rais katika hotuba yake amelinganisha taifa la Kenya na wanariadha hawa akisema kuwa ni taifa ambalo linapaswa kuwa limeendelea, akiomba ushirikiano wa wananchi na pia viongozi kufanikisha malengo haya.
We are in the third world by mistake. We are in the third world by default, and we must correct it. We must correct it. And that is why I am telling every Kenyan, if you had any doubt in your mind about the DNA of our nation, look at the performance of this team. The performance of this team, out of 198 nations of the world, we are the second best after the United States.
Kenya's profile in the world is highly respected, and we will continue to implement reforms to make sure that we hold on to that profile.
I will say we did extremely, extremely well compared to 2023 World Championship in Budapest.
Aidha, ameweka wazi jumla ya wanaspoti 500 watachukuliwa katika vitengo mbalimbali vya usalama kama njia mojawapo ya kuwapa kipaumbele na motisha.
A total of 500 sportsmen will be hired into our discipline services. To provide them a base where they can get the necessary equipment, the necessary support for them to continue raising the standard of sports in our country.
Wanariadha hao wamejizolea sifa tele kwa kuipeperusha bendera ya Kenya juu na kuwa kielelezo kwa wanariadha chipukizi. Fredrick Wambua, Undugu TV.